Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana, huyo ambaye mnamuona mbele yenu hapo ni mrembo kabisa kama mnavyomuona, na leo hii hapa tumekuja kwenye duka lake jipya ambalo amelizindua siku ya leo ambalo linafahamika kwa jina la OMMY Cosmetics. Ni duka ambalo lina bidhaa tofauti tofauti ambazo tutakwenda kuzijadili hapa na kuzifahamu, na vile vile utamfahamu Safia mwenyewe, historia yake ni nani hasa na mambo mengine mengi ambayo na ofa kabambe ambazo zinapatikana kwenye duka lao ile hapa. Kwa hiyo mwanzo mpaka mwisho utafahamu kile ambacho utakipata na kuweza kufaidika kwa namna moja ama nyingine. Safia, kwanza mambo vipi na umependeza?
Poa, asante.
Upo vizuri lakini.
Yeah, I'm okay.
Okay. Hebu niambie kwanza, nimekuona umelia kipindi ambacho ulikuwa umeambiwa uzungumze kidogo, baadaye nikaona machozi linakutoka. Ilikuwa nini? Kitu gani kimetokea?
Labda niseme ni jambo la hisia kwa sababu safari yangu haikuwa nyepesi. Yeah, yale machozi yalikuwa ni ya uchungu na furaha. Yeah.
Na wakati wamekupa ile mic, kipindi ambacho unaanza kuzungumza, sababu ulizungumza vitu vizito sana na watu walikushangilia. Baada ya kuendelea, lakini ulisita. Nataka nijue kitu gani ambacho kilikuja moja kwa moja ulikiwaza na hadi ukalia.
Kitu ambacho nilikiwaza na kulia, kitu cha kwanza ambacho kimenijia haraka haraka kichwani, kwanza, yani nilikuwa siamini kama hii siku like, you know, yani je, mimi Safia kweli leo? Unaona? Yani unaona kuna ile moment mtu inakufikia unasema huu ni mimi. Nimefikia ile ndoto ambayo nimeifikiria miaka miaka, nimeipanga miaka, leo ime come true. Kwa hiyo ndio kitu kimeniliza.
Okay. Hebu tuanze sasa on the ground, mwanzo kabisa wa OMMY Cosmetics ilianza vipi? Wazo lilikuwaje mpaka leo hii? Tupe kahistoria kidogo kwa ufupi, maana kuna watu ambao wanakuwaga wakishaona mtu ni mkubwa hawajui alianzia wapi.
Kwanza kuhusu OMMY Cosmetics, kazi ya cosmetic ni kazi ambayo niliipenda ningali mwanafunzi nasoma. Kwa hiyo nilikuwa nasoma nasema one day kuna siku nitakuwa mfanyabiashara wa mafuta. So nilikuwa na huku nasoma huku niko na invest moja mbili moja mbili. Nakumbuka nimemaliza masomo 2018 ya 2018 ya ndio nimemaliza masomo. 2019 nikafungua duka Msoko Jabe.
Okay.
Ya, nakumbuka nilianza na bidhaa kama ni 6 dukani, yani ile unafungua mlango mmoja. Ya, yani unafungua mlango mmoja unasikia aibu, unasema hivyo, lakini alhamdulillah sikuwahi kukata tamaa. Ya.
Na kipindi hicho watu walikuwa wanakuja kununua wanakuta kabisa duka bidhaa unazo sita tu peke yake.
Yani naweza nikasema Mungu ni mwema kwa sababu nilipata support. Yani nilikuwa mimi mwenyewe nasema si stahili, lakini Mungu alinileteaga watu wenye wanakuja kunisupport na hizo hizo bidhaa zangu ndogo. Yani nimekuwa nachukua kabisa aka, yani like unajua basi duka lionekane liko na bidhaa. Yeah, kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nafanya, lakini Mungu kwa sababu ni kitu nimekifanya kwa moyo umoja. Yeah, akaniletea wateja wakanisupport na leo nimefika hapa.
Okay. Na kwenye upande wa labda matangazo kipindi hicho soko ya Jabe, ukiangalia labda uwe ni mpya, ulifanya fanyaje hadi wateja wakawa wanakuja wakawa wanafahamu kwamba bana Safia iko hapa?
Huwezi amini 2019 media mitandao zilikuwa bado eti utafanya biashara kwa matangazo. Ilikuwa ni WhatsApp tu na TikTok si, yani ilikuwa bado. Ya sasa hivi tuko tunatoa hata wao wa customer TikTok, but hicho kipindi ilikuwa bado. Nakumbuka, ay, Mungu wangu nasahau swali.
Okay,
Pole.
usijali. Unakumbuka ilikuwaje?
Sawa. Nakumbuka tu mimi nimeingia kwenye hiyo soko ndo kwanza imefunguliwa, you know, nikaanza nao, lakini tayari kuna baadhi ya wauza mafuta wako pale.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niko mpya. Sasa nikasema kusema hapa nitoboe, natakiwa kujiongeza.
Ndio.
Watu ambao nimekuta kwenye hii soko tayari wana mitaji mikubwa, lakini sio watoto wa mjini, tunajua tu ya sokoni. Nikasema hapa kusema nijiongeze, natakiwa kufanya kitu ambacho kwenye hii soko hawafanyi au hawafikiri kufanya. Nikakuja na idea mkorogo.
Idea.
Ya mkorogo.
Ah, okay.
Yeah, nikakuja na idea ya mkorogo. Idea ya mkorogo ndio imenikuza ikani brand. Kwa hiyo ulikuwa ukizungumzia Safia Ommy Cosmetics unazungumzia mkorogo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mkorogo umeni brand mpaka hapa penafika.
Na nimeona kuna watu ambao wanauzaga mafuta. Hii mikorogo mara nyingi sana waga wanaitengeneza wao kama wao, wanachukua hii bidhaa hii akichanganya na hii anampa mtu na matokeo yanakuwa mazuri. Upande wako na wewe ulikuwa unafanya hivyo hivyo?
Mimi ni special, yani ukizungumzia skin doctor hapa Bujumbura ni mimi. Yeah.
Ah, tuje sasa kwenye upande wa jina sasa. Mimi nataka nijue hili jina limetoka wapi? Lilianzia wapi? Maana majina mengine watu naonaga majina ya kampuni lakini hatujui historia yake.
Yeah. Kuhusu jina, kwanza kabisa mimi ni Safia Omar.
Okay.
Yeah, kwenye mitandao yangu ni Safia Ommy Cosmetics. Hiyo cosmetics imekuja kipindi nimeanza biashara. Yeah, kwa hiyo Ommy ni ubini wangu, Omar. Yeah.
Kwa hiyo unataka maana jina lako wewe hukupenda kulitumia ukataka kutumia jina la ubini.
Kwa sababu nampenda babangu.
Okay. Ah, hii unaweza kama hii ni kwa mara ya kwanza naisikia hii.
Yeah.
Watu wengi wanaoga wanachukua jina lake, anachukua na jina la ubini, anachanganya afu anapata jina la kampuni.
Mimi nimesema nitumie Ommy kwa sababu nilikuja kwenye safari yangu ya maisha, nilikuja gundua watu wanapenda kuniita Ommy kuliko Safia. Kwa hiyo walikuwa wanatumia Ommy, Ommy, Ommy.
Okay.
Nikasema okay, acha niwape watu kitu ambacho wanapenda, kwa sababu yani nikisema 80% ya watu wangu, entourage yangu inanitaga Ommy. Yeah.
Mimi nimekuelewa. Sasa bidhaa ambazo mara nyingi sana huaga wewe kwa upande wako ukimsikia Safia lazima utaje bidhaa fulani. Maana kuna watu ambao unakutanaga wao ni maarufu kwa kitu fulani. Ndio inawezekana ni mkorogo, lakini kuna kile ambacho wewe ni special, ukitaja tu jina lako lazima mtu anafikiria mafuta fulani au anafikiria bidhaa fulani.
Uspisho wangu kwanza, ukimzungumzia tu Safia Ommy Cosmetics, yani unafika unaona tu like doctor, skin doctor. Yani ukizungumzia Safia Ommy Cosmetics unamwona skin doctor. Kwa hiyo mteja wangu, wateja wangu, watu wote ambao wanaagizwa kuja kwangu wanakujaga wamejiamini, tunaenda kupona. Labda kama ana tatizo la ngozi anakuja kabisa anajua anaenda kupona. Yeah.
Na mnakuaga na labda tuseme, maana ukisema kama unajiita dokta au watu wanakutambua kama dokta, maana yake kuna baadhi ya vitu ambavyo mnaoga mnavifanya kabla mteja hajaingia mumhudumie, mnamtazama, mnamchunguza, mnafanyaje hapo ili kufahamu tatizo lake ni nini?
Kitu cha kwanza, hauwezi ukafanya cosmetics bila kuwa na ujuzi nayo, kwa sababu kitu ambacho tunahudumia ni ngozi, na ngozi ni mwanadamu. Kwa hiyo ukiharibu, unakuwa umeharibu mtu na unakuwa umejiingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuelimika. Nimetafuta ilmu about cosmetics, then nikajua skin type za watu. Kuna normal, kuna oily skin, kuna dry skin, kuna skin yenye iko mixer. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uelewe hicho kitu. Yeah.
Okay. Na maduka maana cosmetics, maduka ya bidhaa ya vipodozi yako mengi. Hivi wewe una utofauti gani na haya maduka mengine ambayo yapo mjini tu yamezagazaga? Utofauti wenu ni nini?
Utofauti kwanza tukizungumzia ile duka le tumefungua au toka before.
Nataka nizungumze kwa sababu hapa bado ndio mnafungua, bado hamjapata ile tuseme ile changamoto ambayo nataka kufahamu toka ulivyoanza wewe, ukijitazama wewe na maduka mengine au wafanyabiashara wengine ambao wanafanya bidhaa kama wewe, utofauti wenu ni nini?
Utofauti wetu ni confidence. Ya cha kwanza mimi nafanya kitu ambacho nakielewa na kijua deep down. Kwa hiyo mteja anakuja anaamini. Yaani niko nimejitengenezea mazingira ya wateja wangu kuniamini. Yes.
Na mimi kwa namna ninavyokufahamu, vile vile kuna vitu vingine ambavyo huwa unavifanya, kwa sababu mtu ukishakuwa uko social kwenye mitandao ya kijamii tayari unakuwa kama naweza kusema ni influencer, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka nifahamu unachanganya vipi na hii kazi yako na inakusaidia vipi kuwa unafanya hizi kazi za kuinfluence watu na nini na nini. Nataka nifahamu uhusiano wa kazi yako na hii ambayo unaifanya.
Uhusiano wa kazi wangu na uinfluencer, kwanza kabisa uinfluencer ni uko kwenye damu yangu. Yaani niko na ushawishi toka ningali mdogo mpaka nimekuwa. Alafu zile maujumbe zangu za kwenye TikTok nini ni iko kwenye parti ya kutangaza biashara yangu. Kwa hiyo huwa natafuta topic na huku niko najua hii topic nitaimalizia na kutangaza biashara. Yeah, kwa hiyo leo naweza tu nikajisikia kwani nisiongelee story ya mfano. Siwezi nikasema kama ni mfano, lakini nikaja Iongelea watu wakaipenda story na kuona bidhaa ambazo niko natangaza. Kwa hiyo ni yani naweza nikasema tu kama ni una create kitu ambacho kitakuingizia pesa.
Na kuna influencer wengine ambao wanakuaga mitaani naonaga wanakujaga, anaweza akaja kwenye sehemu ambapo mmekaa akakujadilia bidhaa iko nayo mkononi na mkatoka pale mnanunua. Hivi na wewe kwa upande wako ulishawahi kuifanya toka kipindi una haso haso, mlikuwa mnaifahamu, mnaingia mtaani nini, mnakuta vijana wako pale, mko na bidhaa zenu mbili tatu, bwana hii inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi. Nataka fahamu kama na wewe hii ulishawahi kuifanya.
Yaani mimi kwenye story yangu ya upambanaji ina mambo mengi sana. Nakumbuka mimi nilianza kuwa mfanyabiashara bado nasoma. Kwa hiyo nimekuwa naweza nikaenda hata sehemu mfano hichi kitu kinafanya nini? Unanambia, nachukua zile bidhaa, naenda school. Naambia hivi, unajua hii inaongeza hivi, inaongeza maziwa, inaongeza like, yani nimeanza kufanya biashara bado nasoma. Hii ni dawa ya kitu fulani. Kwa hiyo ya nahisi kama biashara iko kwenye damu yangu.
Okay. Na siku ya leo nadhani ni siku ambayo mnazindua duka lenu ili kubwa na duka zuri kabisa. Yaani kilitazama hapa kweli mamilioni hapa kama imedondoka. Nataka kujua kwamba hivi vile hapa kuna ofa kweli, niondoke na kitu hapa.
Kitu ambacho tulifanya leo kwenye uzinduzi wetu wa hili duka letu mpya, mfano wewe mwenyewe ukiona duka kabisa limeshiba. Sidhani Bujumbura niko peke yangu kwa sasa kwenye uzuri wa duka. Yeah. Kwa hiyo ofa ambayo tuliwaofa wateja wetu tumewafanyia 10% ya punguzo la bei. Yeah. Kwa hiyo tutawapunguzia 10% ya manunuzi leo watu ambao wamejifikia. Lakini pia leo nimefanya privacy, yani nimefanya opening like ouverture ya hili duka, yani uzinduzi wa hili duka kwa watu wangu familia. Lakini pia niwaambie washabiki zangu, niwaambie wateja wangu wa kila siku, tuko na ofa ya 1 week. Yani kuanzia kesho Monday hadi Monday nyingine tutakuwa tuko na hii ofa ambayo tumewaofa wengine leo
Kwa hiyo siku 7 hapo utaona jigaragaza kujiachia.
live, yani bila chenga.
Okay.
Yeah.
Na kitu kingine nadhani wafanyabiashara wengi au tuseme watu ambao mnafanya vitu kama hivi, mnakuwaga na watu ambao labda waliwa inspire. Huenda labda kuna mtu uliona ukasema mimi nataka kuwa fulani. Wewe mtu mbona naona kama ndoto zangu zinaenda enda huku. Hivi nataka nimfahamu.
Mimi kwenye cosmetics hapa Bujumbura, mtu ambaye aliwahi kunishawishi cosmetics lakini sasa hivi haifanyi hiyo kazi.
Aliamua.
Ya alistop sasa hivi amechukua wengine maisha, ni Mariam Keza, mwanamke mmoja hivi ni West Africa, alikuwa na duka Avenue University. Lakini role model wangu wa cosmetics, yani nijisikie safi ya OMMY Cosmetics, nina role model ambaye anaitwa Dr. Joan, ni Mtanzania, ni mtu wa Dar es Salaam.
Okay.
Ya, na ana bidhaa zake ambazo zinaitwa Wix.
Okay.
Yeah.
Na tuseme kuna mtu ambaye amekushika mkono hadi unafikia hapa. Maana sio hii ni kubwa, hii ni kubwa kuliko.
Kwa hii ya leo naweza nikasema sijapata support yoyote kwa hii ya leo, lakini nilipoanzia huko, yeah, nina mtu aliyenisapoti sana. Yani nikimzungumzia, unajua mfano sisi wapambanaji tunapitia changamoto nyingi sana sana sana. Kuna muda unahitaji support, kuna muda yani hivyo. So niko na mtu ambaye amejitoleaga kunisapoti kwa moyo wake, sio familia yangu, sio nani. Mimi namuitaga destiny helper, yani mtu ambaye amekuja kama malaika kwenye maisha yangu. Nikisema nianze kumzungumzia siwezi nikamaliza, kwa sababu ni mtu amenishika mkono na hajawahi kuniacha mpaka leo tuko tunaongea. Hajawahi kuniacha kabisa. Alinisapoti kwa uwezo wake. Yeah.
Tu ni nani sasa? Mbona kama unatuficha ficha?
Yeah.
Kama hutaki kumuongelea vile.
Ano, naweza nikamwongelea, lakini nahisi nikitaja jina lake machozi yanaweza kanitoka, kwa sababu ni mtu ambaye ukifungua moyo wangu pakitoka Masafia ni yeye.
Okay. Kwa mtu anaweza kuwa ni shemu hivi kitu kama hicho.
No.
Au shemu kweli?
Hapana. No, sio shemu wenu, no. Yaani ndio maana nimekwambia sio ndugu yangu, lakini alikuja kama malaika kwenye maisha yangu. Yeah, kwa sababu ni mtu alijitolea kunisapoti kwa moyo wake umoja, s'il vous plaît. Cedric Amisi.
Mchezaji. Bwana hongera sana, hongera sana.
Kumbe hao member unafanyaga vitu kwa siri, hatujui kwa kweli.
Yeah, yani ukifungua moyo wangu unamkuta kabisa amekaa hapo ametulia.
Na ilikuwaje mpaka akaja upande wako? Ilikuwaje? Mlikutania wapi?
Safari yetu mimi na Cedric ni ndefu, hatutamaliza interview.
Kidogo tu kwa ufupi, labda ilikuwa labda ni klabu, sijui wapi.
No, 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 not club. Mimi na Cedric Amisi ilikuwa mwaka 2000 na 2014. Yes. Tulikuwa tunawasiliana kwenye Facebook.
Okay.
Yeah.
Nadhani kuna kipindi kile ndako Facebook.
Alikuwa Mozambique nakumbuka. Tulikuwa tunawasiliana kwenye Facebook. Kuna kipindi amekuja huku vacances tukaonana hivyo tukaanza hapo. Yaani ni mtu mwenyewe nadhani nikasema tulikutanishaga damu, akajifeel like niko sister wake na mimi nikajifeel like huyu ni bro. Kwa hiyo kwenye shida na raha tulikuwa tunakimbizana hivi. Kuna muda alikuwa anachoka ananiambia shida zako zinanichokesha. Lakini yote 9 10 na shida zangu hakuwahi kunichoka. Kila siku yuko karibu yangu. Tunaweza kufanya miezi hatuongee lakini anajua Safi hayuko. Yeah.
Hebu niambie, unajionaje, unajiona wapi sasa ndani ya miaka tuseme labda 5, miaka 10, unajiona unakuwa nani ukijitathmini kwa sasa hivi?
Yeah, nikijitathmini kwa sasa hivi, Safi OMMY Cosmetics sasa hivi ni brandi. Napozungumzia brandi, kwa hiyo yani Safi OMMY Cosmetics imekuwa na ukubwa wa Safi OMMY Cosmetics mtaenda kuona kwenye soon soon. Maybe tunawaandalia kuwa na product zetu nini, yeah.
Ambazo mnazitengeneza wenyewe.
Yani inakuwa ni brand yetu. Hauwezi kutengeneza product peke yako, lakini inakuwa ni brand yako, yeah.
Na hivi kwa sasa hivi mmefikia maduka mangapi hapa Bujumbura?
Sasa hivi tuna maduka mawili, lile la Soko Jabe liko pale pale mpaka leo, yani haijaguswa.
Hajatoka mpaka leo.
Mtaji wa pale uko pale pale na mtaji wa town. Mbona hujaniuliza location?
Lazima nikuulize, tumalize, tuko tunaenda huko.
Yeah.
Kwa hiyo na ili hapa la tano ambapo naweza nikasema kama ni makao makuu.
Aya ndo sasa makao makuu ukisikia. Yeah, Buja vile.
Hebu nije sasa kwenye upande wa namna ambavyo mtu akitaka kufika hapa inakuwaje?
Mbona hapa address tu ni nyepesi. Yaani ukiwa kwa arena hapa unaingia. Yeah, labda tu subhanallah. Tuzungumzie hapa ni Buja, hii ni Buja Mall, maana yake ni arena. Ukitoka kwa arena utakuta gorofa ambalo liko na rangi nyeupe. Ya ndo linaanza linaangaliana na Hopital Poliseb. Yeah.
Nadhani hii ni mall mpya ambayo imejengwa, nadhani imekaribia kuisha mwezi za hivi karibuni. Kwa hiyo nadhani kwa hivi kwa mfano wale watu ambao wako Makamenge na panda zake labda bisi anataka kuja huku, na yeye hebu mpe kwanza na yeye ka address kidogo. Labda au mtu ambaye anaweza kama anatoka labda maeneo ya Bwiza nini.
Mtu wa maeneo ya Bwiza akiingia tuna Avenue University akimaliza arena hakuna mwenye ajua. Akifika kwa arena maana dukani kwangu amefika. Yeah.
Nataka nikuulize swali gumu ambalo nadhani sijui kama utanijibu, lakini jitahidi unijibu. La mwisho kabisa. Hivi nataka nijue gharama ambayo imeenda hapa.
Mfano please. Yaani nikiongelea gharama ya duka naweza nikalia kwa sababu ni duka ambalo nimelipambania peke yangu bila kushikwa mkono.
Nilijua tu.
Kwa hiyo nikisema niongelee gharama naweza nikawachukia watu wote ambao wako upande wangu.
Kweli.
Yeah.
Lakini unawa-inspire wengine ambao wanatamani kufanya kama hiki ambacho umekifanya.
Wafanye tu.
Sasa watajua gharama ni ngapi.
Hapana, hata mimi nimefanya bila kujua gharama ni ngapi. Nimepambana na nikakutana nayo huko huko, ila waingie. Sio hizo mwenyewe ukiona.
Unaona kama unawatisha.
Yaani hapa ni gypsum nyumba nzima.
Na
Gypsum nyumba nzima.
haya acha basi mimi nikadirie. Nichukue kwenye tuanze kwenye milioni 50 kupanda mpaka milioni 100 hapa kati ya
Yaani tukiweka na bidhaa, no decoration.
Decoration tu.
Two only.
Yes.
Yeah. Hatukiweka na bidhaa hapo ni mambo mengi.
Hivi unakuwa na mgodi wa dhahabu eh? Inawezekana kuna sehemu ambapo unachota chota tu.
Amna, ni kupambana tu ya.
Hivi tu mtaani hapa.
Yeah. Unajua kitu kikubwa kwenye maisha ni kumtrust Mungu. Yeah. Tunafanya kazi na huku tunafanya ibada. Kwa hiyo hakuna jambo, hakuna kitu ambacho kinamshinda Mwenyezi Mungu.
Okay, basi bado mimi nataka sasa tumalizie kwenye swala la nataka kuna uende unionyeshe bidhaa ambayo wewe mwenyewe labda unaipenda, unaoga, unaikubali. Nionyeshe.
Yani
Nionyeshe.
yani usimuona mwenyewe Omi is favorite.
Nataka uishike.
Huyu ukuta wote huyu.
Unaona huku.
Huyu ukuta huyu ni product zangu pendwa. Lakini ukizungumzia kuanzia hapa kwenye Royal Secret hadi kwenye Nubian. Yani hizi ndo Product zangu ambazo nazimpaga mteja, nasema huyu mteja hatakuja kunilalamikia. Yani anakuja direct, amekuja labda na ngozi sijui na chunusi na nini, anarudi iko clean.
Okay, mimi nataka nichukue kwanza hii hapa. Hii hapa. Hebu nishikie kwanza hivi. Kwa mfano nimekuja hivi ngozi yangu sijui na matatizo, sijui na nini, unanisaidiaje kupitia hii?
Hii hapa ni body cream. Ina depend. Ishakuwa body cream manake ni mafuta ya kupaka mwilini, sio ya usoni. Kwa hiyo ukichukua haya mafuta unatakiwa uchukue na face cream yake, face serum, sijui shower gel, nini kitu kama hicho. Yeah. Hii hapa ni body cream kwa mtu ambaye ngozi yake imeshindikana. Unajua kuna wale watu ngozi zao zimeshindikanaga, utakufaga unamwona ametakata ameng'aa. Kwa hiyo
Na alafu kuna watu ambao nimeshawahi kukutana na mama mtu mzima ambaye aliwahi kupaka mafuta alafu baadaye akawa mweusi, yaani akawa mweusi kabisa yani.
ambao wanaleta tampo.
Inawezekana sijui alipakaga vitu gani lakini
Mtu ambaye ameharibika uso hivyo, si hivyo, anakuwa ni mtu ambaye ametumia bidhaa feki. Hizi bidhaa za Kongo, sijui Carolite, sijui yani bidhaa hivyo zinaunguza ngozi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mtu kama huyo unamsaidia kwa maneno haraka haraka.
Mtu kama huyo mimi nampa Rafa. Hii hapa face cream ya Rafa, hii hapa inamaliza utata wote.
Hiyo hiyo peke yake.
Hii hapa afu bei che, mfano saa mile sheri.
Kweli. Kwa mimi
Mile unapona tampo zako.
Okay.
Yeah.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako ambao umetupatia. Tunashukuru sana na hongera sana. Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi katika safari yako. Kama kwa neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Platform Show, karibu sana.
Kwanza kabisa tuwashukuru kwa kujumuika na sisi leo. Asanteni sana. Haya.
Shukrani.
Haya.